Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, ba'd. Ma'ashara al-ikhwa wal akhawat, ndugu zangu katika iman, katika sehemu ya pili katika muhadhara kama uno ambao kwamba ilikuwa asili yake ilikuwa ni khutba. Naam. Muislamu kujiunga katika vikundi kama hivi vinaharamishwa kwa sababu gani? Wanalingania vikundi kama hivi, watu kujiunga vikundi kama hivi, hawa ni majeshi wa Iblis alinatullah, ambao kwamba kazi yao kubwa, lengo lao kubwa ni kulingania watu waweze kufanya yale mambo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha kupita njia ya lewat, ulawiti, na vile vile wanawake kusagana wao kwa wao, na vile vile watu kufanya ngono na wanyama, na vile vile kubadili maumbile la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu kama hawa wakidai kwamba hawa wanapigania haki za watu ambao kwamba wanafanya mambo kama yakubaliki kijamii, wakifanya kwa kujificha, lakini sasa hawa wanadai kwamba wanataka wapiganie haki zao, watambulike kikatiba ama kikanuni, waweze kufanya mambo yao wazi wazi bila ya kujali. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin, hakika kila mtume tulimjalia aduwan, adui, shayatin al-insi wal jinni, shetani wa kibinadamu na shetani wa kijini. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghururan, amu kwamba wanaambizana baadhi yao kwa baadhi maneno kwamba yamepambwa yaonekana kama ni mazuri, ilhali kama ni urongo mtupu. Walau shaa rabbuk, Allah Subhanahu wa Ta'ala angetaka, ma fa'aluhu, angefanya hayo yote wale wanayofanya. Fadharhum, waache wao, wama yaftarun, na yale uovu wanayofanya. Suratul An'am aya 112. Qala Ibn Baz rahimahullah ta'ala, Ibn Baz anasema qudima sharru shayatin al-insi, Allah Subhanahu wa ta'ala ametanguliza shari za mashaitani wa kibinadamu, lianna sharrahum, kwa sababu gani shari zao, a'dham, ni kubwa zaidi. Wa qawluhu ta'ala, na vile vile Allah Subhanahu wa ta'ala anasema fakubkibu fiha hum al-ghawun, hawa wataweza kutupwa katika moto wa Jahannam, na vile vile wale mkama waliofuata wao, wale wafuasi wao, wajunudu iblisa ajma'un, na vile vile wale majeshi ama wafanyakazi wa Iblis wote. Sura Shuara aya 94 hadi 95. Fa fi indimami au ta'yidi hadhihi alfirqati aqibatun wa khimatun min dhalik, hakika Muislamu kujiunga na vikundi kama hivi inao mwisho mbaya sana. Miongoni mwa hayo tu, baadhi tu katika hayo mabaya ambayo kwamba itaweza kupata Muislamu, kwanza istihlalu adhabillah, ni mtu kutaka adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikuje kwa haraka. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema falamma jaa amruna, akizungumzia kaumu Lut, kisa kilichowapata kwa zile maovu na machafu walikuwa wakifanya. Alipokuja amri zetu, ja'alna 'aliha safilaha, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyepindua ile ardhi, ile sehemu alikuwa akiishi, chini yake kawa juu yake. Wamtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweza kuwaletea mvua ya mawe ambayo imetokana na udongo uliokauka. Musawwamatan 'inda rabbika, kama kwamba ilikuwa imeandikwa majina ya wale watu ambao kwamba kila jiwe na yule mtu ambaye ameenda kumwadhibu. Wama hiya min adh-dhalimin biba'id, na adhabu kama hii haiko mbali na wale watu ambao kama wanadhulumu nafsi zao kwa kufanya yale mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Surah Hud aya ya 82 hadi 83. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, Ibn Umar anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ya ma'shara almuhajirin, yani muhajirin, khiswalu khamsin idha ibtulitum bihinna, mambo matano mkiyapatikana na hayo, wa a'udhu billahi an tudrikuhun, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala mambo kama hayo yasiyapate. Lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qat, watu hawatafanya machafu, naam, watu hawatawacha kuendelea kufanya machafu hata yu'linu biha, mpaka wao wanaweza kufanya mambo kama ile wazi wazi bila kujali. Naam, mpaka watu enda mahakamani, wanataka watambulike katiba, watu wanafanya harusi mwanamume kwa mwanamume bila kujali. Naam, illa fasha fihim at-ta'un, isipokuwa Allah Subhanahu wa ta'ala ataletea magonjwa ama kwamba yataweza kuwamaliza.
Al-awja', na vile vile maradhi alati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, ambao kwamba haikuwepo katika watu ambao kwamba waliotangulia. Wa minhu AIDS, na miongoni mwa maradhi kama ni AIDS na mfano wake. Akhraja Ibn Majah wa sahihun. Pili, ta'atu Iblis al-la'in. Mtu akifanya mambo kama haya, akiwa katika vikundi kama hivi, atakuwa anamtii Iblis ama kwamba amelaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala udhillannahum. Iblis alichukua ahadi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba atapoteza wana wa Adam. Wala umanniyannahum, na vile vile nitapatia watu kama hawa ahadi ambayo kwamba ni ya urongo. Wala amurannahum, na vile vile nitaamrisha wao, fala yubatikunna adhana al-an'ami, watakuwa ni wenye kukata masikio ya wanyama. Naam. Wala amurannahum, na vile vile nitaamrisha hawa, fala yughayyiruna khalqa Allah, watakuwa ni wenye kubadili maumbile Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa anasema sasa, waman yattakhidhi shaytana, yoyote ambaye kama atafanya shaitan waliyan rafiki min dunillahi, kando na Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqad khasira khusranan mubinan, mtu kama huyu atakuwa amepata hasara tena kubwa ambayo kwamba iko wazi wazi. Sura An-Nisa aya 119. Vile vile miongoni mwa mambo ambayo kwamba si mazuri ambayo kama atapata mtu ambaye kama anaviunga anajiunga katika vikundi kama hivi, tahlilu ma harrama Allahu almujib alkufri, naam, kuhalalisha yale mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema atatuna dhukrana min alalamin, akiambia kwa Lut, hivi mnaingilia wanaume katika vile viumbe ambavyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliviumba. Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, halafu mnawacha wale ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumbieni nyinyi ambao kama ni wanawake wenyu. Bal antum qaumun adun, bali nyinyi ni watu ambao kama mnavuka mpaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura Shuara aya ya 165 hadi 66. Vile vile mambo kwamba si mazuri ambayo kama watapata hao watu ambao kwamba wanalingania hivi vitu vichafu na maovu, sababu min asbabi la'natillah, hii ni sababu miongoni mwa sababu za mtu kupata laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Abu Hurairah anasema laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajula, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimnani mwanamume yalbasu libsa almar'a, ambapo kwamba anavaa mavazi ya kike, walmar'ata, na vile vile mwanamke talbasu libsa arrajuli, ambapo kwamba anavaa mavazi ya wanaume. Rawahu an-Nasa'i. Naam, kwani mara ngapi ndugu zangu katika iman tumeona wanaume ambao kama wanajifanisha na wanawake, wanavaa nguo za kike, naam, wanaweka lipstick, wanavaa human hair na mfano wake. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, Aisha radhiyallahu anha anasema la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rajulata min an-nisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilani mwanamke ambao kwamba anajifanya kama mwanamume, wanajiita tomboys. Rawahu Abu Daud wa huwa sahih. Qala sharih, alisherehesha hadith kama ilisema, hadha tarhibun shadidun lilmar'ati almutashabbihatu birrijal, hii bila shaka ni tisho kubwa sana kwa mwanamke ambaye kwamba anajifananisha na wanaume, fi ahwalihim, katika hali zao, bal min kaba'iri dhunub, bal ni katika madhambi makubwa makubwa. Kwa sababu gani? Li'annahu sababun fi la'nati llahi ta'ala, kwa sababu ni sababu ya mtu kupata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani dhambi yote ambayo kwamba imekuja na sigha ya laana, naam, inahesabiwa miongoni mwa madhambi makubwa makubwa. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala, Ibn Abbas radiyallahu anhu anasema laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almutashabbihina birrijali min an-nisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alani wanawake ambao kwamba wanaume ambao kwamba wanajifananisha na wanawake, na vile vile walmutashabbihati min an-nisa'i birrijal, na vile vile wanawake ambao kwamba wanajifananisha na wanaume. Rawahu al-Bukhari, al-Imam Bukhari amepokea hadithi kama hii. Naam. Wa akhiran sadda Shari'atuna as-samha lijamii alwasail almuqdiya ila hadhihi aljaraim alqabha. Naam. Tukimalizia ni kwamba dini yetu ya Kiislam imefunga penyenye ama zile njia ambazo kama zinapelekea watu kufanya tabia haya machafu. Naam, kama watu wafuata amri Allah Subhanahu wa Ta'ala, dusturi ambayo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka, ama mpangilio nidhamu ambayo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka, watu hawataweza kuangukia katika machafu kama haya. Naam. Ya kwanza ni al-amru bitafriqi baina al-awlad fi al-madaji' inda iqtirab sin al-bulugh. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha watu waweze kugawanya, kutenga baina ya watoto pindi wanapokaribia umri wa kubaleghe. An Ibn Umar radiyallahu anhu qala, Ibn Umar anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema muru auladakum bisalati wa hum abnau 7 sinin, amrisheni watoto wenu kuswali ilhali wanapofika umri wa miaka 7. Wadribuhum alaiha wa hum abnau 10 sinin, na mwachape kidogo kiasi kidogo pindi atapofika miaka 10 anapoacha sala. Wafariqu bainahum fil madaji, na vile vile mtenganishe malazi yao wasilale kwa pamoja. Oh, Abu Daud ampokea hadithi kama hii. Qala Sheikh Asharih yufarraqu bainahum fil madaji, watoto watagawanywa watatengwa katika malazi inda sini al-ashara, wanapofika miaka 10, bisifatin amma, kwa ujumla, wa baina adh-dhukuri wal inath, na baina watoto wa kike na wa kiume, bisifatin khassa fi naum, kwa sifa khasa maalum pindi wanapolala. Ikiwezekana watoto wa kike waweze kulala katika room nyingine, na vile vile watoto wa kiume waweze kulala katika room nyingine, lakini ikiwezekana pia vile vitanda vike kama double decker, na mmoja kilala chini mmoja lale juu. Lakini watu kulala kwa pamoja au wawili kulala kwa pamoja hapana, si sawa. Ama watatu, labda mtu anao godoro labda 5 by 6 ama 6 by 6, hapana, mtu asifanye hivyo. Akifanya hivyo atakuwa anakosea. At least mtu anunue kama hata kama 3 by 6 ama 4 by 6, aweke kila mmoja aweze kulala kivyake. Liana hadha al-umr, kwani umri kama hii bidayatu dukhuli fi marhalati al-bulugh wa ma'rifati shahwa. Watoto wanaweza wanafikia wanakaribia kuingilia katika ile marhala ya bulugh, kubaleghe, wa na vile vile kujua mambo kwamba yani ya kukidhi shahwa. Hasa katika zama zetu hizi unapata kama watoto wadogo washajua mambo mengi sana, naam, hata kuliko umri wao wenyewe. Kwa hivyo ni aula zaidi watoto kama hawa kugawanywa katika malazi, naam, na vile vile kulelewa malezi ya Kiislamu. Hata idha wasalu ila sinni albulugh, mpaka wanapofika katika miaka ya kubaligh, yakununa qad i'tadu, wanakuwa washazoea ala hadha alfasli, hao kugawanywa. Fa fi alhadithi, katika hadithi kama hii, alhathu ala saddi dhara'i alfitna, hapa kunayo himizo la kufunga milango ya fitna, zile sababu za kuleta fitna baina dhukuri wal inath, baina watoto wa kike na wa kiume. Vile vile miongoni mwa zile measures ama njia ambayo kwamba Uislamu imeziweka, kama zile nidhamu ambayo kwamba Uislamu imeziweka za kuzuia watoto wasiweze kuingia katika tabia chafu kama zile, tahrimu kashfi al-awrat wa nadharat al-muharrama, ni uharamu ya mtu kuangalia uchi wa mwenzake, na vile vile mtu kuangalia vile mambo kwamba si sawa yeye kuangalia ama ni haramu. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul lilmu'minina ghuddu min absarihim, waambie waumini wa kiume waweze kuhifadhi macho zao, wayahfadhu furujahu, na vile vile wahifadhi tupu zao, wasiweze kufanya vitu ambavyo kama havifai, ama wasiweze kushibisha matamanio ya nafsi ama ya kimwili kwa namna isiyofaa. Dhalika azka lahum, wakifanya hivyo ni bora kwa wao. Surah Nur aya ya 30. Hey, yakufu absarahum an nadhari ila ma la hilu lahum min an-nisa, waweze kuzuia macho zao wasiweze kuangalia yale mambo ambayo kwamba si halali wao kwa wanawake, wala aurat, na vile vile uchi. Wayahfadhu furujahum min alwuqu'i fi almuharram, na vile vile wahifadhi uchi zao kutofanya mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kama liwata na mfano wake ambao kama tulizozitaja. Ana bi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu Abu Sa'id anasema anin Nabii sallallahu alaihi wasallam, alipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema la yanzuru rajulu ila aurati rajuli, si halali mwanaume kuangalia uchi mwanaume mwenzake. Naam, tunapoona kama sehemu za baadhi ya sehemu za watu ambao hujui Uislamu, unapata kama kule mtoni ama kule kule ziwani. Mara mingi nimeona labda niko katika maji ama na shughuli fulani, labda kupeleka wanyama, labda kunywa maji na mfano wake, unapata wanaume wanaoga uchi wa mnyama, wako wengi, hata ni jambo la kawaida. Mambo kama haya si sawa, na Muislamu ni haramu mtu kujitoa manguo sehemu ambapo mwanamume mwenzako anakuona, si sawa. Watu wanaona kama si mwanamume mwenzangu tu huyu, hapana, si sawa. Wala almar'atu ila aurati almar'a, wala vile vile si halali mwanamke kuangalia uchi wa mwanamke mwenzake. Wala yufdhi rajulu ila rajuli fi thawbin wahid, Mtume akasema vile vile haifai mwanamume na mwanamume mwenzake walale kwenye malazi moja, wajifunike na blanketi moja, si sawa. Ama kama mwili mwenzake inashika mwili mwenzake mwingine. Vile vile on the other side, wala tufdhi almar'atu ila almar'ati fi thawb alwahid, na vile vile si sawa mwanamke kulala na mwanamke katika malazi moja, kisha baadaye vile vile jifunika na nini, na blanketi ama shuka moja. Rawahu Muslim, hadithi kama hii imepokelewa na Imam Muslim. Saddat ash-shari'atu al-islamiyya kulla adh-dhara'i' al-muaddi ila al-wuqu'i fi al-haram. Alisharisha hadithi kama hii anasema kwamba Uislamu imefunga njia zote ambazo kwamba zinapelekea watu kufanya mambo kama ni haramu. Liajli dhalik jaa al-amru bighad al-basar, kwa ajili ya hayo imekuja amri ya watu kwanza inaanza na kule mtu kunini kuhifadhi macho yake. Wanaha ni nadhari ila al-awrat, na vile vile ukatazo ya watu kuangalia ile uchi ya mwenzake. Liana dhalika, kwa sababu hayo yuaddi ila irtikabi al-fawahish, inapelekea mtu kufanya maovu na machafu. Wanaha antalmasa basharatu ahadihima ila basharati al-akhar, na vile vile Uislamu imeharamisha mtu mwili wake kushika mwili wa mwenzake fi ayi suratin kanat, kwa njia yote ile, au anyanama tahta ghita'in wahidin mutajarridin, ama watu kama hawa waweze kulala wakijifunika na blanketi moja ama shuka moja, ilhali kama hawa wametoa manguo zao. Waqi'an talamus baina albasharatayn, ama kwamba inapatikana kama mwili zote mbili zinagusana. Lima adi dhalika ila mafasidin akbar, mafasid akbar, mambo kama haya yanaleta ufisadi ya hali ya juu. Wa khussa nahyu birrijali ma'a rijali wa nisa ma'a nisa, na imehususishwa, imekuwa hasa, imekuwa specialized ukatazo ya mwanamke kwa mwanamume na mwanamke kwa mwanamke. Li'annahu rubbama dhanna al-ba'd anna ar-rijala ma'a ar-rijal wa nisa ma'a nisa ada al-nadhari, kwani baadhi ya watu wanaweza kadhania kwamba mwanamume kwa mwanamume na mwanamke kwa mwanamke haina shida, sisi ubaya wa mtu kuangalia uchi wake, wakashfi al-awrat, na vile vile watu kutoa uchi zao. Naam. Wa alayhi, kutokana hayo, yajibu satruha an kulli ajnabiyyin, ni wajib mtu kustiri uchi wake kwa mtu kama ni ajnabi ama kama ni mtu wa kando, rajulan kana au imra'atan, sawa ni mwanamume ama ni mwanamke au ni mwanamume zake au ni mwanamke mwenzake, ila fi mastathnau shar'u, isipokuwa kwa yale kwamba dini ya Kiislamu imeweka imetenga bitakhfifi kalmaharim, ama kwamba kidogo at least kuna takhfif katika almaharim. Haimaanishi kama mtu anaruhusiwa kama mama yake mzazi amuone kama yuko uchi, hapana. Inamaanisha kwamba ama mwanamke ndugu yake amuone kama yuko uchi wa mnyama, hapana, bali kwamba kuna ruhusa baadhi ya sehemu kama nywele na nini, anaweza kuwa anafungua mbele ya ndugu zake na ukawa hakuna katazo lolote. Vile vile miongoni mwa measures ama zile nidhamu ambazo dini ya Kiislamu imeziweka kuzuia uchafu kama huu, al-ihsanu bizawaji shar'i, ni mtu kujihifadhi kwa kuoa. Tena shar'i hapa ni alqaid, ni kigezo ambapo kwamba inazuia mtu kudhania kwamba azawaj mtu anaweza kuwa mwanamume mwenzake au mwanamke kwa mwanamke na mfano wake. Hapana, tukisema ashari ina maana kisheria mwanamume kwa mwanamke, au siyami, ama mtu afunge ala man ghalabatu shahwatu, kwa yule kwamba shahwa zake kidogo zimeshinda na vile vile hajapata uwezo wa kuweza kuoa. Na hadithi ya Ibn Mas'ud ishapita, ishatangulia, Wala haina haja kuirudia tena. Rabia, njia ya nne ya mtu ameshazama kama Muislamu ameziweka zile nidhamu na adam iqtirab alfawahish, Muislamu kukimbia na kutokaribia uchafu kwa aina yoyote na mtu kukwepa. Naam, qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taqrabu alfawahisha, wala msikaribia uchafu machafu na maovu, ma dhahara minha ma batan, yaliyodhihirika na yaliyofichika. Mambo kama haya yanapatikana katika Suratul An'am aya 151. Naam. Kwa hayo machache, nasallallahu bi asma'il husna wa sifatil ulya ay yaj'alana mimman yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.